Nyakati zote Tina amekuwa mtiifu kwa Omari na kila alipoombwa msamaha amekuwa akikubali. Vipi? Pakikucha atamsikiliza Omari? Na Nancy je, atakuja siku inayofuata? Nikukaribishe Mwanasimulizi Club katika simulizi ya Tapeli wa Mapenzi, na hii ni sehemu ya 4. Omari alipomaliza kuongea na simu akasema okay, sasa bora nirudi nilipotoka, sikuhangaika na huyu mpuuzi Nasra. Kwanza kesho naomba ruhusa kazini, naenda kwa kina Tina kuomba msamaha, bora tu awe na mimi nipate kunisafisha kwangu, sio ananitumikisha alafu tunda lenyewe anipi. Ah, nimechoka mimi. Omari aliendelea kulalamika hadi usingizi ukamchukua. Siku iliyofuata Tina na dada yake walikaa nje nyumba yao wakawa wanaongea. Tina akamwambia dada yake, dada, mbona kama na wasiwasi ile dawa haijafanya kazi? Omari kunitafuta wala hatanitafuti. Dada yake akamwambia usiwe na wasiwasi, huyo mganga mimi namfahamu vizuri sana na dawa zake sina wasiwasi nazo. Simuona dada alivyojaa pale kwake, wale wote wana mahitaji na wanasaidika, ndio maana nakwambia pale ni kiboko. Tina akamwambia, lakini kimya kwangu mimi sioni majibu. Dada yake akamwambia, hebu tulia, hebu inua kichwa chako angalia kule mbele kuna nini? Yule nani yule? Tina kuangalia akamwona ni Omari. Dada yake na Tina alijiongeza na kuondoka kuacha wakiwa wanaongea. Tina alimwangalia Omari ambapo Omari alimwambia Tina, naomba nisamehe sana kipenzi changu kwa mambo yote ambayo yalitokea. Hata mimi sikupanga iwe vile, ndio maana nilikuwa nashangaa sana. Naomba unisamehe. Tina alimkumbatia Omari huku akimwambia, nimeshakusamehe mpenzi wangu, yote yameisha. Omari akamwambia asante, funguo nitakuwa naacha pale pale ambapo kila siku nilikuwa naacha. Naomba wewe unakuja mpenzi wangu. Tina akamwambia sawa Omari wangu, nimekuelewa. Tina aliongea na Omari huku akiwa na furaha sana, ukizingatia Omari ni mwanaume anayempenda sana, na pia aliona dawa aliyoifanya kwa Omari imefanya kazi. Naima alikuwa akizungumza pamoja na Mama Aisha na Mama Lucy, wakawa wanaambiana, jamani, jana usiku Omari alikuwa akifua, nadhani Tina kamgomea kurudi. Mwenzi akamwambia kamgomea wapi? Anajeuri hata kumgomea. Kamwendea hadi kwa mganga. Si ulisema mwenyewe ulimuona akiweka dawa mlangoni alafu amgomee? Hilo haliwezekani, lazima anajipendekeza, ila hajakubaliwa. Halafu siku hizi mnajua kweli Omari yupo na mwanamke gani? Mara ya mwisho mara wakasikia mlango wa Omari ukilia. Walipoangalia wakamwona Omari akiingia kwenye chumba chake. Wakaangaliana kwa muda, ambapo Mama Aisha akauliza, kwani Omari kapita muda gani hapa? Hata tusalimiani kweli? Au kasikia tukimsema? Mwenzie akamwambia atakuwa amesikia. Mama Lucy alisema hivi huku akinyanyuka na kwenda chumbani kwake. Wakabaki tu Mama Aisha na Naima, ambapo Naima akamwambia Mama Aisha, hivi inawezekana Omari apite hapa alafu wote watatu tusimuone? Akamuuliza, kwa unamaanisha nini? Ameingia kinyemela au? Mwenzi akaambia hapana, ila mimi sina amani tu. Maisha naye akainuka na kwenda kuingia ndani kwake kwa lengo la kwenda kupika. Omari alipotoka kuongea na Tina akawa anarudi nyumbani kwake. Sasa kabla hajafika kwake akakutana na Latifa. Yaani Omari alijua kwa Latifa hatomsalimia vizuri kutokana na kile ambacho kilitokea. Lakini alishangaa Latifa akamchangamkia na kumsalimia vizuri sana. Omari mpenzi, mambo vipi? Omari akamwambia shwari tu. Tifa akamwambia nilikuwa nakutafuta hewani sikupati. Nina ujumbe wako kipenzi. Omari akamwambia una ujumbe gani? Tifa akamwambia mpenzi, toka ile siku tuliyokutana kimwili sioni siku zangu. Najihisi kuwa nina mimba. Omari akamwambia una mimba? Tifa akamwambia ndiyo mimba yako, au unataka kuikataa? Omari akamwambia hapana, siwezi kukataa mimba kabisa. Ila nitaamini vipi kama una mimba? Latifa akamwambia nitakuja na vipimo. Omari akitaka kuongea zaidi akamwambia Latifa sawa, nasubiri vipimo, kisha akaondoka zake. Lakini akajiuliza, Latifa nimekutana naye kimwili hivi siku za karibuni, halafu anasema atakuwa na mimba. Hivi wanawake wanajitambua kweli au wanajifanyafanyia mambo tu? Omari hakutaka mambo mengi, akaondoka na kuelekea nyumbani. Kufika pale nje akakutana na Naima. Wala hakuwa na ajizi, akamsalimia mambo Naima. Naima alimwangalia Omari kisha akaondoka na kuelekea ndani bila hata kujibu salamu ya Omari. Moja kwa moja Omari akaingia ndani kwake.
kwani hakutaka kujali wala nini. Humu ndani alipoingia tu alimkuta Nasra na kusema, "Ah, Nasra." Nasra akamwambia, ndio ni mimi, hukutarajia kuniona? Omari akamwambia, hapana, si hivyo tu, ila jinsi ambavyo huwa nakukuta hufanya nishangae sana. Nasra akamuuliza, kivipi? Akamwambia, sijawahi kukuambia sehemu ambayo nahifadhi funguo wangu, ila huwa nakukuta ndani. Nasra akamwambia, unadhani naweza kutokujua unapoweka funguo? Nilikwambia mimi ni jirani yako, unadhani unaweza kunificha kitu? Yaani huwa naona kila kitu kinachoendelea hapa. Omi akamuuliza Nasra, kwa maana sasa hivi unaishi wapi? Nasra akamwambia, naishi mtaa huu huu, ila siwezi kukuonyesha, sitaki upazoee. Kwa sasa hapana, jua tu naishi mtaa huu. Haya, niambie. Leo uliomba ruhusa kazini, ulienda wapi? Omari akamwambia, wewe ushajitapa kwamba unafahamu kila kitu changu. Haya, bunia nimeenda wapi? Nana akamwambia, najua ulipoenda. Ulienda kwa Tina. Omari akamwambia, ndio nilienda kwa Tina kwa sababu ni mwanamke ambaye ananifanyia usafi na ananithamini mimi. Wewe uthamini chochote. Nasra akacheka na kumwambia, nilikupa masharti yangu kwa pamoja na wewe mapema kabisa, ila wewe unaendekeza malaya wako. Sikia, najua utafurahi sana wanawake zako wakiuana hapa. Roho yako itakuwa kwatu kabisa, na hawa wanawake zako watauana hapa mbele ya macho yako. Mjinga sana wewe. Nasra akainuka na kuondoka zake. Omari akabaki akiwa anamshangaa. Moja kwa moja Naima baada ya kumwona Omari na kutokumwitikia salamu yake aliingia kwa Mama Aisha na kumwambia, Mama Aisha, mimi niliendelea kubaki nje. Unajua Omari kaja pale na kanisalimia, ila hajatokea ndani. Mama Aisha, kuna jambo linaloendelea hapa ambalo inabidi tuwe nalo makini. Mama Aisha akamwambia, wewe nawe Naima? Naima akamwambia, ndio kweli nakwambia. Mama Aisha akamwambia mtoto kamuuliza Omari. Wakatoka zao, ila kabla hawajafika kwenye chumba cha Omari walimuona akitoka. Basi wakarudi na kusema, Omari mwenyewe kaondoka, kurudi usiku wa manane. Naima akamwambia, hapana, kuna jambo mimi nalihisi sio sahihi, tuwe makini. Baada ya haya kutokea, Omari hakuweza kutoka tena, kwani alishikwa na usingizi mzito sana ambao ulimfanya alale. Ni kweli Omari alilala hadi pakakucha, tena alishtuliwa na mlango kugongwa. Akainuka kufungua na kumkuta ni Tina akiwa amekuja, yaani mama usafi. Penzi changu Tina, naona umekuja, nimefurahi sana kukuona, ingia ndani. Tina aliingia ndani, ila ghafla mlango ukafunguliwa tena, akaingia Nancy. Na kabla hawajasema kitu, mlango ulifunguliwa tena, akaingia Latifa. Msikilizaji, ilikuwa ni vita, wanawake watatu kwa wakati mmoja wameingia. Moja kwa moja Omari akaikumbuka kauli ya Nasra kuwa wanawake watakuja kuuana hapa nyumbani kwake. Basi Omari akataka kutoka nje ili awaache wenyewe, ila kabla hajatoka akashikwa mkono na Latifa na kurudishwa ndani. Kisha Latifa akasema, unataka kukimbia unaenda wapi? Kama mgonganisha magari ni wewe. Ngoja nijitambulishe mapema kabla hawa wanawake zako hawajasema chochote. Latifa aliwaangalia Nancy na Tina akaanza kuongea. Jamani, naomba mnitambue, mimi kama Latifa ni mwanamke wa Omari, na hapa nilipo tayari na mimba yake. Tina na Nancy wakawa wanashangaa. Latifa akaendelea kusema, mbona mnashangaa? Halafu jina langu mimi ni Latifa binti Shaban. Sidhani kama kuna jambo la kuendelea kuwashangaza hapa. Omari ni mwanaume wangu, ni mume wangu, ni baba wa mwanangu. Tina akamwangalia Omari na kumuuliza, Omari, haya yanayosemwa ni ya kweli? Omari alikaa kimya. Nancy akatikisa kichwa na kusema, hakuna kitu sipendi kama kuchanganywa katika mapenzi. Kwa hiyo Omari siku zote huwa unanisanifu tu. Omari hakujibu kitu, akaondoa mkono wa Latifa na kutoka zake nje. Moja kwa moja Omari alienda kwenye chumba cha Mama Aisha, kwani alikumbuka maneno ya Nasra kuwa wanawake zake watauana. Omari alimgongea Mama Aisha, ambapo huyu mama alitoka na kumuuliza, kulikoni? Unaonekana umetoka kuamka, ni kitu gani kimekusibu? Mara Naima naye akafika hapa kwa Mama Aisha na kusema, kaka Omari, nasikia kuna mgogoro unaendelea ndani kwako, kuna nini? Omari ndio akasema sasa, hiko ndicho ambacho kimenileta kwenu, naomba mnisaidie, watauana ndani wale wanawake. Mama Aisha akasema, makubwa, kila siku nasema kijana wanatuletea nuksi kwenye hii nyumba na tabia zako. Kabla Mama Aisha hajaendelea kuongea, kasikika kishindo kikubwa na kelele ya nguvu, ikabidi wote wakimbie kuelekea kwenye chumba cha Omari ili kujua kuna nini. Walipishana mlangoni na Nancy ambaye alitoka kwa kukimbia. Walipoingia ndani walimkuta Tina akiwa chini huku damu zikimtoka. Latifa alikuwa pembeni, alipowaona aliwaambia, Yule msichana kamuue mwenzie jamani. Mama Aisha akainama chini alipotina na kuhisi mapigo ya moyo kwa mbali, akasema kuwa wamtoe nje hapo ambapo wangeweza kusaidiana kuangalia nini kinafuata. Kiukweli Omari siku hii ya leo alichanganyikiwa, huku akifokewa na Mama Aisha kuwa akatafuta usafiri wa haraka kwa ajili ya kumpeleka Tina hospitali. Basi Omari aliondoka. Mama Aisha na Naima walikuwa wakitoa huduma ya kwanza kwa huyu Tina. Omari akiwa njiani kwa ajili ya usafiri alishtuliwa kidogo baada ya kushikwa bega. Alipogeuka alimuona yule mdada aliyemsaidia baa, yani Fausta. Mambo jamani, nina bahati ya kukutana na wewe hadi raha. Asante sana kwa wema wako. Omari akamwangalia vizuri. Fausta leo hakuwa katika sare za kazi, kwa hiyo Omari aliweza kumsoma vilivyo na kuona ni mwanamke aliyeumbika kwa kiasi gani. Akamwambia, wao, kumbe ndio umeumbika namna hii? Zile sare zinaficha uhalisia wako eh? Fausta akatabasamu tu, kisha akamwambia Omari, nakupenda. Omari akamgeukia Fausta na kumwambia, nakupenda sana, nahitaji uwe mpenzi wangu. Fausta akamwambia, hata mimi siku nilipokuona tu ilitokea kukupenda sana. Omari basi akamwambia Fausta, hebu tukae mahali tuzungumze. Fausta akakubali, kwa hiyo akatafuta mahali kwa ajili ya kukaa kupata maongezi mawili matatu. Huku Tina aliendelea kupewa huduma ya kwanza hadi akazinduka, ila Omari alikuwa bado hajarudi. Latifa akauliza, hadi muda huu hajarudi jamani? Naima akasema, usikute kashapata mwanamke mwingine huko, nyewe mnamsubiria hapa. Tina akasimama na kuambia kuwa anaondoka. Ni kweli kabisa kutaka maneno mengi zaidi ya kuongea tu. Naima akabidi ajitoe kumsindikiza, kwa hiyo Naima aliondoka na Tina. Hapa akabaki Latifa na Mama Aisha. Basi Mama Aisha akamuuliza Latifa, kwa hiyo na wewe ni mwanamke wa Omari? Latifa akaambia ndiyo, tena na hapa na mimba yake. Akaambia haya, nenda kapumzike. Akaambia hapana, msubiri hapa hapa. Latifa akaenda kwenye chumba cha Omari na kumwacha Mama Aisha akisikitika tu kwa jambo hili. Omari akaongea kwa muda kidogo na Fausta, kisha akamwomba jambo. Akamwambia basi naomba twende nyumbani kwangu. Fausta hakubisha, akaambia twende. Nikapafahamu tu. Wakaondoka hapa na kuanza kuelekea nyumbani. Yaani Omari hakuwa na wasiwasi kwa kile ambacho kilichokuwa kimetokea nyumbani kwake. Huku nyuma aliacha wanawake wamepigana visu. Leo anamchukua mwanamke mwingine na kurudi naye nyumbani kwake. Walienda moja kwa moja hadi kufika kwa Omari, kisha Omari akasogea kwenye mlango wake na kuendelea kumkaribia Fausta. Akamwambia karibu sana kipenzi. Karibu sana Fausta. Wakaingia ndani. Hapa Omari akashtuka, kwani humu ndani walimkuta Latifa akiwa amekaa kitandani. Na Latifa alivyoona akasimama na kusema, Omari, umemleta dada yako ili unitambulishe kwake? Latifa akamwangalia Fausta na kusema, wifi, mimi naitwa Latifa binti Shabani. Ni mtoto wa mwisho kwetu. Baba yangu ni mganga wa kienyeji. Huyo Omari ni mwanaume wangu na hapa nilipo nina mimba yake. Fausta alishangaa tu na kumwangalia Omari ambaye alikuwa kimya kabisa, kisha Fausta akamwambia, Omari, mbona sielewi? Umeleta nyumbani kwako kuja kunidhalilisha? Kwa nini unanifanyia hivi? Nimekosea nini Omari? Latifa akamuuliza, kudhalilishwa kivipi wifi yangu? Fausta alimwangalia Latifa na kumnyoshia kidole. Koma, mimi sio wifi yako. Latifa naye akawa mkali. Usinyoshe kidole na unikome mimi. Una adabu. Fausta akachukia na kuanza kumvaa Latifa. Haya mambo yalitokea ndiyo kama akili ya Omari karudi sasa na kuanza kugombeza ili wapate kuachana. Yaani watu wawili walikuwa na hasira. Omari akabahatika kuwatoa wote nje ya chumba chake na kufunga mlango kisha akaondoka zake. Naima alimsindikiza Tina hadi nyumbani kwao ambapo alikuwepo dada yake tu kwa wakati huu. Dada yake Tina alishangaa sana kumuona vile. Akamuuliza imekuwaje? Naima akamjibu, amepigana na mke mwenzie. Suzi akamwambia, mke mwenzie? Akamwambia tena sio mke mwenzie, bali wake wenzie, ni wake wa Omari. Wamekutana pamoja na kugombana kama hivi. Dada yake akashangaa, Tina jamani. Suzi alimkumbatia mdogo wake kisha akamshukuru Naima na kumpeleka pale nyumbani kwao. Naima akaondoka zake. Alipofika anapoishi, alimkuta Mama Aisha nje, ambapo Mama Aisha akamwambia kuna kisanga kipya kimetokea hapa. Akamuuliza kisanga gani? Akamwambia mpuuzi wako Omari. Kumbe hakwenda kuleta usafiri wala nini, bali alienda kuleta mwanamke mwingine. Huyo mwanamke ndio akakutana yule Latifa. Nimewaona wamepigana. Jamani, Omari mbona mchafu hivi? Mkaka mzuri lakini leo ni kichefuchefu. Wakati amekaa hapa akashangaa Omari anakuja. Akamuuliza Mama Aisha, kwa hiyo Omari alitoka tena? Akaambia ndio alitoka. Hivyo mumuuliza tu usafiri uko wapi kumpeleka Tina hospitali? Mama Aisha akaambia mimi sifanyi hiyo kazi. Nilibaki na mshangaa tu.
Huyu kijana ni mwehu sana. Nawaambia mimi atatujazia nuksi hapa. Naima akasema ngoja aende kamgonge. Naima akaenda kwenye mlango wa Omari. Amegonga sana ila kujibiwa. Mama Aisha akamwambia, Somana alivyo na kiburi, hata sio kumsaidia siku nyingine. Naima akamwambia tumwache na misala yake. Omari akazunguka huku na kule akiwa anajiuliza mwenyewe, akili yangu ikoje? Nimeshindwa kumpeleka sehemu nyingine Fausta hadi nikampeleka nyumbani kwangu kwenye majanga. Alijikosea jibu kabisa, ila alihisi njaa, kwa hiyo akaamua kupita mgawani na kuagiza chakula. Wakati anaanza kula alishangaa sahani yake ya chakula ikiondolewa. Akamwangalia aliondoa sahani yake, alikuwa ni mama mtu mzima. Omari akashangaa na kumuuliza, kulikoni, kwani unanidai? Mama akafoka tena, kaa kimya wewe mjalaana. Hivi kuidanganya familia yangu namna ile ndio nini? Omari alitulia akimwangalia, maana hakumkumbuka kabisa. Huyu mama akaendelea kuongea, unataka kujifanya umemsahau Saida? Mimi ndio mama yake na Saida wewe. Omari alivyosikia hivyo tu akaacha hata kula na akaamua kuondoka kabisa mahali hapa, maana alikuwa anamjua Saida vizuri. Njiani alikuwa akijisemea mwenyewe, leo mbona kama nimeamka na mikosi hadi nakutana na mama yake Saida, ataniua yule mama kwa nilivyomdanganya binti yake du, au sababu sijaoga. Ngoja nirudi nyumbani kwanza nikaoge. Omari huyo akarudi nyumbani. Akafika na kufungua mlango wake kuingia ndani. Akashtuka kwani alimkuta Nasra akiwa amekaa kitandani kwa anacheka. Omari alikosa hata uelekeo wa kuelekea, akawa amesimama tu anamwangalia Nasra. Nasra akainuka na kumsogelea Omari kisha akamuuliza, umeonaje sinema ya leo? Omari alikuwa kimya. Nasra akaendelea kuongea, akili yako ilivyo fupi, unawaza tunda muda wote, ukaenda kuokota mwanamke mwingine huko, hata ukasahau kama umeacha vuguvugu nyumbani kwako. Sikia Omari, wanawake zako wote watagombana, wataumizana, watauana, ila sio mimi. Nipo hapa na wewe nikizisoma akili zako hatua kwa hatua. Omari aliendelea kukaa kimya. Akainuka na kumshika Omari na kumsukumia kitandani. Akaambia, ni kweli leo umeamka na gundu jumlisha nuksi. Hapo ulipo hadi muda huu hujaoga wala hujapiga mswaki. Nasra akaendelea kucheka na kusema, vipi? Unaenda kuoga na kupiga mswaki au unataka tunda kutoka kwangu? Sasa Omari akawa anashangaa, huyu mwanamke ameingiaje kwangu? Akamuuliza, umeingiaje humu ndani? Nasra akamuuliza, kivipi? Akaambia, nimekuta ndani kwangu. Akaambia, kwani mara ya kwanza kuingia ndani kwako? Mbona Latifa ulivyomkuta huko kumuuliza? Akaambia, Latifa nilimwacha huko pamoja na kina Tina, ila niliporudi alitoka nje Latifa na yule mwanamke, nikafunga mlango. Nasra akamwambia, nikikwambia kuwa wakati unatoka nje na wale wanawake mimi uliniacha ndani, utasema nini? Yaani hata sikufikiria kama utaniuliza swali la namna hiyo. Wewe mwanaume wa ajabu sana. Haya, nenda ukaoge na upige mswaki huko. Omari hakuongea, alibeba ndoo ya maji na kwenda kuoga. Naima alikuwa bafuni wakati Omari akitaka kuingia. Hivyo Naima wakati anatoka alipishana na Omari ambaye aliingia bafuni pia. Naima akaguna tu, ila kabla hajasogea mbele zaidi kuelekea ndani, akashangaa mlango wa Omari ukifunguliwa na Omari alitoka ndani. Hapa sasa ndio Naima akashangaa zaidi na kujikuta akitazama mlango wa bafuni na kurudisha macho kwenye mlango wa Omari ambapo hakuwepo tena. Kisha Naima akakimbilia kwenye chumba cha Mama Aisha na kumwambia huko akiema, Mama Aisha, leo imetokea tena. Mama Aisha akamuuliza imetokea nini? Akaambia, nimeona Omari wawili, mmoja nimepishana naye anaingia bafuni na mwingine nimemwona anatoka chumbani kwa Omari. Mama Aisha akamuuliza, hivi hizo habari zako zina ukweli? Akaambia ndio, ni kweli tena. Ni kweli, hata sielewi. Basi akatoka. Wakati anatoka akamwona Omari naye anatoka bafuni. Akamwita Omari, njoo samani. Omari akasogea pale. Wakamuuliza, samani, una pacha wako? Omari akamwambia, pacha wangu kivipi? Akamwambia, kuna mtu mwingine kafanana na wewe, tumemwona akitoka chumbani kwako, kuna ndugu yako kaja. Omari akabaki anashangaa, kisha akauliza, mnazungumzia nini kwani? Omari akasikia simu yake ikiwa inaita kwa sauti kubwa kutokea chumbani kwake. Ikabidi awaache kuelekea ndani. Alipofika ndani, kitu cha kwanza ni kuichukua simu yake na kuangalia nani anapiga. Akaona namba ngeni, ila akapokea na kuongea nayo. Hello, nani mwenzangu? Ni mimi Mama Saida. Nimeomba namba yako ya simu na nimeipata. Ugomvi wa Mama Saida pamoja na Omari utaishia wapi? Na hapa Nasra alikuwepo, kumbuka. Usikose sehemu inayofuatia. Mimi ni Fadhil Kirundwa.
Simulizi hii ameandika Tuganile Mwakalile. Hii ni Simulizi Club. Zingatia kusubscribe. Tunakupenda.